Asante Mungu mtakatifu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, kwa siku nzuri tena hii siku ya sita ambapo tu mbele ya uso wako tupate kula chakula cha uzima. Baba, fungua mioyo yetu, tupatie mioyo ya kiroho, tupatie macho ya kiroho, ili Baba neno utakaposikia Roho yako anapofunza mtakatifu lipate kuzaa matunda mema ndani yetu. Asante kwa pamoja nasi na utatuongoza kila jambo. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe sana. Tunajua kwamba wakati Yesu Kristo alikuja, Mungu aliupenda ulimwengu, na alivyopenda ulimwengu alituma mwana wake wa pekee ili aje ulimwengu upate kuokolewa kwa yule mwana wake wa pekee. Na Yesu Kristo alipokuja, naamini aliacha kanisa moja. Alisema, wewe si Simoni, unakuwa Simoni Petro, kwa sababu juu yako wewe nitajenga kanisa langu. Na katika kanisa lake Mungu, ama niseme Yesu Kristo, alisema nini? Hakuacha majina mawili, aliacha jina moja tu, kanisa. Lakini leo inakuwa majina mengi. Tutaona kama Yesu Kristo aliacha tu kanisa, hakuacha makanisa, aliacha kanisa. Tutaanza na neno letu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Tutaingia Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili. Kila siku tunapokuwa pamoja wa ndugu, na waelezeni kwamba tuwe tuna na bidii ya kuwa na Biblia. Kama hauna Biblia, neno la Mungu hauwezi kulielewa. Utakuwa kila siku kwenda kumakanisa wanadamu wanaenda kuabudu miungu yao, na wewe unawasindikiza kuabudu miungu, ukifikiria kwamba wanaabudu Mungu, kumbe wanaabudu miungu. Kwa hiyo inapaswa uwe na kitabu, uwe na Biblia, nunua Biblia ili upate kuelewa neno la Mungu. Tutaenda katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili. Inasemaje? Sura ya kwanza mstari wa pili anasema, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinthi, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu. Unaona hiyo? Anasema kwa kanisa la Mungu lililo katika Korinto, wale waliotakaswa na Yesu Kristo. Manake anasema kanisa lililo mahali la Korinto. Hakusema kanisa Methodiste, hakusema kanisa Sebeka, hakusema kanisa Jésus Christ Fondation, hakusema kanisa Miséricorde. Anasema kanisa lililoko wapi? Mahali gani? Korinto. Manake kanisa la Mungu alina jina lingine. Yesu Kristo aliacha jina moja. Bibi yake harusi ana jina moja tu, kanisa. Sasa wanakuwa wanasema kanisa la mahali fulani, kanisa la mahali fulani, kanisa la mahali fulani. Na unaposikia hivyo, hapo ndipo uende ndugu yangu, ndipo palipo Mungu, hao ndio wanamwabudu Mungu. Lakini ukisikia kanisa Sebeka, ukisikia kanisa Eglise Fusion, ukisikia kanisa sijue Liberte, ukisikia kanisa hiyo usiende, ni kanisa ya mwanadamu. Hapo ndipo anaanza, mimi ndo nilianza kanisa hii, kwa sababu ndo alianza kanisa, ni kanisa yake, anaanza kuweka nini, kanisa yake inakuwa na jina lingine. Nani anaweza kufurahia mke wake eko na mke wake, wakati anapokuwa na mke wake anajua mke wake ni Josephine. Basi anapokaa na mke wake anasikia mwanaume mwingine anamuita Josephine Abdalla, utafurahi? Utamuuliza hilo jina la Abdalla linatoka wapi?
Hilo jina la Abdalla linatoka wapi? Mimi najua jina lako ni Josephine. Abdalla anatoka wapi? Kwani hapo huyo mwanamke anakuwa anasharatika, anakuwa na mume mwingine. Na ndipo ukisikia kanisa kwamba inaitwa kanisa Sebeka, kanisa Methodiste, kanisa Baptiste, hiyo haiko kanisa ya Yesu Kristo tena. Si Yesu Kristo aliye ndani, inakuwa maabudio ya wanadamu. Kwa ndugu zetu, tuikae hange sana kwa ajili ya kanisa. Tutaenda tena Wakorinto huyo wa pili sura yake ya kwanza mstari wa kwanza, tuone naye anasema aje. Wakorinto wa pili sura yake ya kwanza mstari wa kwanza. Sura yake ya kwanza mstari wa kwanza. Tunasoma katika jina la Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, pamoja na watakatifu wote walioko katika nchi yote ya Akaya. Unasikia hiyo? Anasema kwa kanisa lililo Korinto. Hakusema kanisa fulani, kanisa lililoko Korinto. Manake kanisa si nyumba. Kanisa ni wale tayari wameshapokea lile kundi la waaminio, wale wanaomwamini Yesu Kristo, wale walishapokea neno, walishapokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yao. Wale ndio lile kundi na ndio kanisa, na hao ndio watakao kuja kunyakuliwa. Haiko ile nyumba ndio itanyakuliwa. Lakini kwa siku ya leo kunakuwa kanisa Sebeka, kanisa Methodiste, Baptiste, Eglise de la Foi, kanisa inakuwa na majina mengi mengi. Na unasikia hili ni kanisa letu, ni kanisa letu. Ndugu yangu, unaposikia kanisa letu, ondoka hapo. Hakuna mwanadamu aliye na kanisa. Ukisikia kanisa letu, hapo ni miungu inaabudiwa hapo. Usijue kwamba miungu mpaka uweke sanamu. Hata ukipenda pesa sana, ile pesa anakuwa Mungu kwako, unakuwa abudu Mungu. Hata mke wako, hata mume wako anaweza kuwa Mungu kwako. Ukimwabudu sana, utakuta anakuwa Mungu kwako kuliko kumtukuza Mungu. Unakuwa na msifu mke wako kuliko kusifu nani Mungu, unakuwa na sifu mume wako. Na hivyo toka mahali hapo, hapo tayari panakuwa nini? Panakuwa tayari miungu. Jina la Yesu linatajwa juu, na ndio pale kabla hata hajapeleka neno, hajatangaza neno la Mungu, hajalisha kondoo neno la Mungu, inakuwa pokea miujiza, pokea miujiza, pokea miujiza, pokea miujiza. Na ndio vitu vile kutakuwa pokea miujiza, na tayari kutakuwa na nini? Toa ubarikiwe. Na tulishapata kubarikiwa si kutoa, kubarikiwa ni kupokea neno la Mungu. Na Yesu mbele ya miujiza, miujiza ikataliwe, lakini yule mtu kwanza apokee lile neno, kwa sababu Yesu hakuokoa, Yesu hakuponya. Alileta neno la wokovu, alileta neno la uponyaji. Anakisema nini? Ukiamini ile neno unaokoka, ukiamini ile neno unapona. Anasema imani yako imekuokoa. Imani ndio inaokoa, imani ndio inaponya. Unapoamini lile neno tayari unaokoka. Unapoamini lile neno, najua kwamba hili neno Yesu Kristo anaweza kuponya, na tayari umepona. Hatuwezi kupona kwa sababu hata mapepo yanaponya. Si unaenda kuwalaguzi, unaenda kuwalaguzi, unaenda kulaguza, wanafanya nini? Wanapandisha mapepo yao, wanakuchanja machanjo, machanjo, machanjo. Ule anaponya mwili, ule anaponya mwili, lakini kuna yule anakuja kuokoa roho yako. Kwa sababu ule wa mwili hawezi kuokoa roho yako. Ule wa mwili hawezi kufanya pumzi isitoke ndani yako. Aliye na uwezo wa pumzi, ule uhai, ni Mungu Yesu Kristo ndiye aliye na nguvu ya uhai.
Mwanadamu hana uhai, hata kutema chanjo nini na nini, hakuna. Anaponya mwili lakini hawezi kuokoa roho yako. Na ndio maana Mungu alisema nini? Baba akasema kwamba msiogope anayeua mwili, baadaye hana la kufanya, lakini ogopeni anayeua mwili. Baada ya kuua mwili ana uwezo wa kutupa jehanamu. Ni Mungu peke yake. Baada ya wewe kutoka mwili kufa, mwili kuharibika, roho ana uwezo. Kama una roho mchafu unaenda jehanamu. Tutaenda tujue nini kanisa la Mungu. Kwanza imani la kanisa la Mungu. Tutaenda katika kitabu cha Waefeso. Kila mtu awe na Biblia yake, hapana kuwa wasikilizaji. Tuwe tunatafuta neno, tunalisoma. Baada ya kulisikia na sisi tunarudulia lile neno. Sio kuikaa tu fasi moja, oh hivi na hivi, hapana. Waefeso 4:4 mpaka 6. Sura yake ya 4 mstari wa ngapi? Mstari wa 4 mpaka 6. Tuko pamoja wa ndugu. Tunaanza Waefeso sura yake ya 4 mstari wa 4. Anasema hivi: mwili mmoja na roho mmoja. Anaanza tuanze mstari wa 4. Tuanze mstari wa 3. Na kujitahidi kuifuza umoja na roho mmoja, kufunga na roho mmoja, kuhifadhi mmoja na roho katika kifungo cha imani, mwili mmoja na roho mmoja, kama na vilivyotoa katika tumaini moja la wito wote wetu. Unaona, tunaenda mstari wa 5. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Katika Kristo, wanaomwabudu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, wana imani moja, wana roho mmoja, wanamtukuza Mungu mmoja. Hautasikia kwamba huku sisi tuna imani yetu, huku sisi imani yetu inasema hivi, imani yetu. Ukisikia imani yetu inasema hivi, ndugu yangu, huyu hapo hakuna Mungu, hapo anatukuziwa ni mwanadamu, kwa sababu imani haiko tofauti. Imani ni moja, roho ni moja, Mungu ni mmoja tunayemtukuza, na kanisa nili moja. Lakini leo inakuwa sisi kanisa letu imani yetu ni hili, imani yetu ni hii, imani yetu ni hii. Hakuna imani mbili, tatu, nne. Imani ni mmoja tu, kuamini Mungu aliye hai na Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, basi. Lakini kama kunakuwa imani nyingine, sisi tuna imani hii, tuna imani hii, hapo hakuna kanisa la Mungu, hapo inakuwa kanisa la mwanadamu. Sikiliza tu, utaona lina jina la pili.
Apostle, Neo, unaona hivyo inakuwa na jina la pili, lakini jina la Yesu Kristo aliyepatia bibi harusi wake ni kanisa tu. Sasa wale wa mitume wakaanza kusema nini? Kanisa la mahali fulani, kanisa lilipo mahali fulani, kanisa lilipo msamani kidogo. Hakuna kanisa kusema eti hili kanisa Sebeka. Muone Biblia, tuanze kitabu cha Mwanzo mpaka mwisho kitabu cha Ufunuo. Hautasikia mahali pa wanasema Sebeka, wanasema yote ni kanisa, kanisa, kanisa la mahali. Wanasema mahali pale kanisa liliopo, wale watakatifu waliopo. Kwa nini tunakuwa tunachanganya na kupoteza kondoo? Na kondoo zinapotea na kwa ajili ya nini? Tunapotea, kondoo zinapotea kwa ajili ya kukosa maarifa. Hawafati, hawasomi neno. Pasera anaposema haleluya, amen, anaisha. Haleluya, amen, anaisha. Munatoka kufika nyumbani, soma, cheua lile neno upate kuelewa. Cheua lile neno upate kuelewa. Tusiwe tu wasikilizaji wa nini hivi na hivi. Hapana. Hilo ndo kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu lina imani moja, lina Bwana mmoja, ndiye Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Lina Roho Mtakatifu mmoja, lina Mungu mmoja. Hakuna imani mbalimbali. Unapokuta kuna imani mbalimbali, hilo sio kanisa la Yesu Kristo, hilo linakuwa kanisa la mwanadamu. Na ujazari, ukiingia hapo unaanza kwenda kuabudu miungu, hakuna Mungu tena. Wanachukua Yesu Kristo ndio wanamtia juu. Mormon iko pale, Katoliki iko pale, na masanamu wanawekea na masanamu, na wengine wanaona masanamu, wanaenda kuabudu, kwenda kupiga magoti mbele ya masanamu na kuanza kupiga manani ya misalaba na kuanza kuvaa misalaba. Huyo Yesu hajatoka kumsalaba mpaka leo. Ha? Yesu hajatoka kumsalaba mpaka leo. Kumbe hata atotoka kumsalaba. Tangia mlimwekea kumsalaba mpaka leo Yesu angali kumsalaba, hajatoka kumsalaba. Na wewe unaona pale wanaabudu masanamu, unaenda kuingia kuabudu masanamu kuliko kutafuta Mungu aliye hai, kutafuta Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, ambapo alitoa mwili wake kwa ajili ya ukombozi, tupate kuokolewa, tupate kutoka katika dhambi. Unaenda kuingia tena katika dhambi kwa ajili ya nini? Unabana Muislamu. Hii hawa ni Waislamu. Dini kwanza, Uislamu ni dini, Katolika ni dini, Mormoni ni dini, kanisa ya mwanadamu ni dini. Tunajua kanisa ni moja ya Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, ambapo inafunzwa na nani? Inafunzwa na Roho Mtakatifu, ndio mwalimu wa kanisa. Pasipo Roho Mtakatifu kanisa haiwezi kwenda. Ndio maana Yesu aliagiza mitume wake, naenda mbinguni kwa Baba na mama, kwa Baba, kwa Mungu wangu kwa Mungu wangu na Baba yangu. Naenda kuandalia nini? Naenda kuandalia mahali. Lakini sitawacha mayatima, nitawatumia msaidizi, ndiye Roho wa Mungu. Kwa sababu bila Roho kanisa haliende mahali. Ndugu yangu, unapoingia kanisa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki tatu, nne, unaingia pale na Mungu aongee na nyinyi, hakuna Mungu hapo. Ni kanisa mwanadamu. Kwa sababu hatuende tu kumwimbia Mungu, tunaenda kuongea na yeye. Ni baba yetu, tunahitaji atupatie mashauri. Alisema Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, mshauri mwema. Yeye ndiye mshauri. Tunaenda kupokea mashauri, tuongee na baba yetu. Ni kuingia tunapiga vinanda vinanda vinanda, tunarudi. Tunapiga vinanda vinanda vinanda, tunarudi. Kwa nini? Anza kujitambua, hapa hakuna Mungu. Ukisikia kanisa langu, kanisa letu, basi haliko la Yesu hilo, ondoka moja kwa moja, kwa sababu hilo kanisa aliko kanisa la Yesu. Mtaanza kuabudu miungu bila kujitambua. Leo kuna kanisa iliyowana. Kanisa inaonaka ilianguka ikauana, kanisa ishaanguka ndio ikauana. Kanisa wapi? Kuna kuwa tujenge hospitali ya kanisa, tujenge hospitali ya kanisa. Kanisa inakaa hospitali. Ushaona kanisa inagonjwa wewe? Kwanza kanisa ushaiona kwa macho, kuiona kanisa. Ukiona kanisa unaona Roho Mtakatifu. Ukiona kanisa unaona Mungu. Bibi harusi wa Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Mungu.
Na ndio maana wengine wanakuwa wanadanganya Yesu Kristo si Mungu, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Na mnakubali kwa sababu hauna ufahamu, hausome neno. Ukiona kanisa unaona Roho Mtakatifu. Kanisa haionekani. Kanisa ni kile kitu kiko ndani yako wewe. Yeye waliouliza kwamba mwalimu, ufalme wa mbinguni utakuja lini? Na akasema ufalme wa mbinguni hautakuja kwa kupapasa, hapana. Tayari uko ndani yenu. Na ndio kanisa. Sasa wewe unakuwa unaita nyumba kanisa. Kwa Yesu atakapokuja atakuja kunyakua nyumba, wale walio ndani wanabakia, nyumba inapanda juu. Kumbe ndio zile nyumba yetu huku tunaandaliwa. Akija anachukua nyumba moja hapa inaenda kule, unaandaliwa ile nyumba kule. Kwa nini tusiepukana mabaya? Kwa nini tudanganyiwe na tuko tuna peke yetu tunaona? Tutaingia sasa kukanisa la wanadamu. Kanisa la wanadamu lina majina mengi. Unaposikia Jesus Christ Foundation, unasikia Miséricorde, unasikia Baptiste, Methodiste, hizo unasikia Mormon, Catholic, hizo ni kanisa za wanadamu. Hizo ni kanisa za wanadamu. Na ndio madini tu. Ukiingia hapo, uingie tena mkanisa, unakuwa madini. Na wakati wa dini ulipita, sasa hatuko wakati wa dini sisi. Dini mwalimu wake ni mwanadamu. Unaona? Dini mwalimu wake ni mwanadamu. Lakini kanisa mwalimu wake ni Roho Mtakatifu. Unaona? Na ukikuta jina mbili tatu, toka haraka. Toka haraka. Hiyo si kanisa, hiyo inakuwa dini. Na waelezeni ndio pale mnaenda kuita toa ubarikiwe, toa ubarikiwe, toa ubarikiwe. Kutoa sio kubarikiwa, kubarikiwa ni kupokea. Wewe haujapokea, pokea miujiza, pokea miujiza, pokea miujiza. Hiyo miujiza utapokea, miujiza itakubadili ndani maisha yako. Hivyo wanaanza walisha tabiri zamani. Wanaisha tabiri mwaka wa 2017 utabadilika, maisha itakuwa kama vile maisha na kila mwaka utabiri, kila mwaka maisha yako itabadilika, maisha yako itabadilika. Maisha gani inayobadilika? Yesu hakuja badilisha maisha ya mwili, alikuja badilisha maisha yako ya ndani, ule mtu wa ndani ambapo Roho Mtakatifu wako ule hapa tayari anakuwa roho uchafu, abadilike awe Roho Mtakatifu, tupate kurithi sote ufalme wa mbinguni. Utasikia hapo sasa tunaenda kuzindua kanisa. Akishamshajenga lile jengo, tunaishafungua kanisa ingine. Kanisa tumefungua wapi? Tumefungua sehemu fulani. Ingine kanisa yetu tumefungua sehemu fulani. Twende tuzindue kanisa. Mtazindua kanisa kwa nani? Tusome kwanza Waebrania kwanza. Waebrania sura yake ya 10 mstari wa 19. Jameni, tuwe angalisho na nani ya leo. Tuwe angalisho sana, tusiende kuingia tu. Waebrania, tutasoma Waebrania sura yake ya 10 mstari msamani mstari wa 19. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile iliyotunzwa njia ile aliyotuanzia iliyo mpya iliyo hai ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu ya nyumba ya Mungu.
Unaona hivyo? Zamani kulikuwa dini, na palipokuwa dini kule mbele palikuwa pazia madhabahuni. Yeyote alikuwa akiingia pale, alikuwa kuhani mkuu ndio akiingia pale, na anaingia pale anafungwa kwenye mguu, anafungwa kamba kwenye mguu, iko na anavaliwa ni njuga, kwa sababu akikawa pale inawezekana anakufa, wanamkokota kwa ile kamba. Hakuwa mtu yoyote ambapo muamini yoyote alikuwa anaingia pale mpaka wa kuhani tu. Unaona hivyo? Lakini alipokuja Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, kwa damu yake ile pazia ikapasulika. Kanisa tayari ikazinduliwa na wote wakawa, yote anayemwamini ana uwezo sasa wa kufika pale akiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kanisa ikazinduliwa moja kwa moja. Lakini mpaka leo kanisa ingana, twende tuzindue pale kanisa, na nyinyi mnaenda twende tuzindue kanisa, twende mtazindua, itazinduliwa mara ngapi? Tusome hata Mathayo sura yake ya 27 mstari wa 50 mpaka 51. Twende kwa Mathayo 27 27, Mathayo 27 mstari wa 15 mpaka 51. Naye Yesu akaisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Haleluya! Unaona hiyo? Naye Yesu akaisha kupaza sauti. Wakati alipaza sauti, na pazia la hekalu likapasuka. Wakati wanajenga daraja, wanadamu wanajenga daraja, kuna fungwa mariba pale, kuna mitambaa fulani inafungwa pale ili watu wasipite. Watakapo inaugure ile kuzindua ile ni inazinduliwa kwa kukata ile riba. Na wanapokata ile riba ndio magari inaanza kupita, inaruhusiwa sasa kupita. Na ndivyo hekalu ile kanisa ile hekalu ilikuwa na pazia, wale makuhani wakiingia tu pale, hapo kwa kunaruhusiwa kila mtu, ni makuhani tu. Lakini Yesu Kristo akapasua njia kwa wote. Kwani njia inakuwa haiko tu makuhani, kwa wote. Kuhani mkuu ndiye yeye akapasua njia, sote tupite pale. Akazindua kanisa lake. Sasa leo mpaka leo kanisa ingali inazinduliwa tu, na sisi tunafuata twende kuzoea sawa, tumeshajenga kanisa letu fasi fulani, tumeshajenga kanisa. Hilo ni kanisa, sio kanisa la Yesu hilo. Tafuta kanisa la Yesu. Ukisikia tumeshajenga kanisa, itajengwa mara ngapi? Hiyo kanisa itajengwa mara ngapi? Na kanisa tayari Yesu Kristo aisha acha anajenga. Juu yako wewe Petro, nitajenga kanisa langu. Na kama ni nyumba ndio kanisa. Petro alikuwa anabeba nyumba juu ya kichwa, ndio kanisa ya Mungu. Hakuwa anabeba nyumba. Ni lile neno Petro Yesu alimwachia, na ndio kanisa. Kwa wale wote anaomwamini mwana, ulimwengu ni jina la nini? Ulimwengu ni jina la msichana angali kwao. Sasa akishaolewa hataitwa tena msichana, anaitwa nani? Anaitwa mke. Na ndivyo kanisa ilikuwa. Yesu, Mungu akapenda ulimwengu, akatuma kijana wake Yesu Kristo aliye Bwana aje ahoe ulimwengu. Na alipooa ulimwengu, ulimwengu ulipokubali kuolewa na Yesu, yule yote alipokubali kuolewa na Yesu, akatoka jina la ulimwengu, akaitwa sasa kanisa, bibi harusi.
Sasa leo tunasimama mpaka kanisa letu, kanisa mnaenda kujenga majumba makubwa, tunaenda kujenga, tunaenda kukanisa, tunaenda mkitoka kule tunatoka kukanisa. Manake mnatoka kukanisa unakuja wewe bila kanisa, kanisa inabakia. Umeliacha kanisa, wewe unakuja bure, huko kanisa wewe. Kanisa ni ile nyumba imebakia, ile nyumba imebakia ndio kanisa. Wewe hauko kanisa. Na ndio maana hata nguvu ya kufika kunyumba kuchole neno hakuna, kwa sababu hauko kukanisa, umeshatoka kukanisa, hauko tena kukanisa. Lakini tafuta kanisa kwa siku ya leo na kanisa utaipata. Ndugu yangu, tafuta kanisa mahali ilipo, hiyo kanisa utaipata. Ukisikia kanisa mengine jina mbele, hachana hiyo, inakuwa kanisa mwanadamu. Kanisa la Mungu ni kanisa tu. Kanisa la mahali fulani, kanisa la Korinto, kanisa la Kongo, kanisa la Rwanda, kanisa la Burundi, kanisa la Angola, kanisa la Tanzania. Unasikia hivyo? Hakuna mamethodiste, hakuna banani, mnakuwa mnatafuta na majina, mnakuwa mnatafuta Biblia eti watu hawafuate, kuvutia, wanawavutia. Anatafuta jina Biblia akuvutie wewe uingie kumiungu yake. Huyu anaabudu miungu. Kwa nini tushinde sisi tunaabudu miungu? Na tayari Mungu aishatuonesha pazia la hekalu likapasuka na tukawa huru. Kwa yule yote aliyeamini, njia ya mbinguni inakuwa wazi kwake. Mbingu, ufalme wa mbingu unakuwa kwake, ni wake sasa tayari. Kwa yule yote aliyeamini, yule hajaamini. Na ndio sasa siku ya leo ndio tunaita ndugu zetu waje ili sote turisi ufalme wa mbinguni. Na ndio lile neno aliacha kwa Petro, atembeze lile neno. Mliona mamitume walikuwa na wanatembea na nyumba, ingieni humu, ingieni humu. Lilikuwa neno, wanatangaza neno ufalme wa mbinguni, na ndio kanisa. Wawili watatu kwa ajili ya jina langu niko pamoja nanyi. Lakini leo kama hamja kwa 500, hata hilo kanisa bado. Na unasikia maendeleo, ili kanisa linaendelea. Wameshajenga ile kanisa kule. Wamesha kujenga manyumba eti inaendelea. Maendeleo ya kanisa ni imani. Hata mkiwa wawili watatu katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu, tayari hiyo kanisa inaendelea, kwa sababu na kila wakati mtaongea na Mungu. Kila wakati mnapaswa kuongea na Mungu. Lakini ukikuta fasi wanaruka, hey, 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 ale, achana na hiyo. Neno la Mungu ni kisu cha makali pande mbili. Linapoanza gawa mfupa na minofu lazima liumize. Lakini kama kuna hakuna kuumiza, hakuna neno hapo. Mnaabudu miungu. Tusome kwa kumaliza nani kuzindua, tusome Yohana 2:18 mpaka 22. Jamani, tuwe na nani? Yohana 2 tunaanza 18 mpaka 22. 18 mpaka 22 kwa Kiswahili cha Kongo hicho. Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilonena Yesu. Lilo linena Yesu. Mnasikia hapo? Aliwaelezea Wayahudi wale wakuhani, vunjeni hekalu hili nami nitalijenga kwa siku tatu. Wayahudi wakaona nyumba kama nyinyi mnaona leo, wakaona nyumba. Bwana aturumie sana.
Wakasema, wakaona hii nyumba tumeijenga, ndio ita hekalu. Hii nyumba tumeijenga muda wa miaka 40 na ngapi? 40 na ngapi? Hekalu hili katika siku tatu walisema 46, kwa miaka 46. Sasa wewe unasema utaijenga kwa siku tatu. Wakaona ni ishara, haiwezekani. Kitu cha miaka 46 kinajengwa, wewe ukijenga kwa siku tatu. Wakachukua ile nyumba, na Yesu hakuwa anaongea nyumba. Sasa ile nyumba yeye aliona hii hekalu, hii ni nyumba ya mwanadamu na Mungu hawezi kuingia humu, hawezi kuenea humu. Ilikuwa jina ilikuwa ndani. Sasa yeye hahitaji jina, anataka kumjengea baba yake ile aliyosema kwamba katika wana wako, akaelezea Daudi, katika wana wako ndiye yule, kuna yule atakayenijengea nyumba. Yeye alikuwa anasema hekalu la mwili wake, kufa kwake na kufufuka. Kufa akafanya siku tatu ndani ya kaburi, siku ya tatu, siku mbili, siku ya tatu akafufuka. Na alipofufuka kanisa likaonekana, ndio siku kanisa ilijengwa. Haikuwa tena hekalu, ikawa sasa kanisa. Ile hekalu ilikuwa wakati wa Yahudi, ile wakati wa dini ndio kulikuwa hekalu. Hivi hakuna hekalu, hivi kuna kanisa. Na kanisa ni nani? Ni mimi na wewe, ambapo neno tushapokea neno la Mungu, ndio kanisa. Haiko tena hekalu. Na nyinyi bado mngamu mnaenda kujenga mahekalu. Twende kwa ili ni mahekalu, tumejenga kanisa au kujenga kanisa. Wangali muhekalu, hekalu, hekalu, hekalu. Na mule muhekalu mko miungu, hakuna Mungu. Mungu anakuwa sasa ndani ya kanisa, na kanisa ni wewe. Ndani ya hekalu, hekalu la Mungu sasa ni wewe, mwili wa Yesu Kristo. Mnasumbuana. Tuchange pesa, tuvunje ukuta, tuvunje, tujenge, tupanue kanisa, tupanue kanisa sasa. Tupanue nyumba ya Mungu. Hii ndio nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ni wewe na mimi. Ndio nyumba ya Mungu. Waanze kutambua kanisa hapo hapo ikajengwa. Alikuwa anasema kwa mwili wake, na ndipo alijenga kanisa. Kanisa tayari lishajengwa, Yesu Kristo alishaacha anajenga kanisa. Sasa wewe mnajenga ingine kanisa wapi? Ama si mahekalu kwanza kuabudu miungu? Wandugu, ni nini? Tuko wapi? Tuko wapi? Na hapo utapata kubarikiwa. Mwanadamu anaweza kueleza kubarikiwa sasa. Huyu mwaka maisha yako itabadilika. Utakuwa kisi ulikuwa mbele hivi na hivi. Toa sasa ubarikiwe, ili maisha yako kupate kubadilika. Toa ubarikiwe, maisha yako kubadilike. Toa ubarikiwe. Baraka haiko ya vitu vinavyoonekana. Hiyo ni baraka ya mwanadamu, ambapo ni baraka ya kupotea. Ila alisema Yesu Kristo, kwa nini kujisumbua kwa chakula kisichoshibisha? Hiyo sio baraka, hiyo ni laana. Mungu aweze changia tena baraka na vitu ambapo vinakuwa mikononi mwa shetani. Shetani alimwambia Yesu, ukinishujudia nitakupatia vyote kwa sababu viko mikononi mwangu. Na Yesu akasema, inaandikwa umsujudie Mungu wako peke yake, hakuna Mungu mwingine utakayeshuhudia. Na huyu mtu anakudanganya baraka, utabarikiwa mwaka. Utabarikiwa na nini? Wewe umeshabarikiwa. Kama hujabarikiwa, tafuta Yesu Kristo upate baraka, upokee neno la Mungu, ubarikiwe moja kwa moja. Unahangaisha watoto wanalala njaa. Nende nitoe sadaka, nende nitoe sadaka. Nini nibarikiwe, nende nitoe sehemu ya unakubali watoto walale njaa. Ni kosa hilo. Unakubali wewe ujitese. Nende nitoe, tunatajenga kanisa. Utajenga kanisa mara ngapi? Yesu aisha anajenga. Hekalu hili mtaibomoa, nitaijenga kwa siku tatu, tayari ameijenga kanisa yake. Sasa ingine kanisa wapo ndio kujenga? Kama iko Sebeka, mwende mwabudu miungu.
Na ndio maana leo sumu zinakuwa. Unakuwa watu walikuwa wawili, yule pastor walikuwa pamoja mwenzake, yule tayari wamegombana, yule naye ameshafungua kanisa yake, na nyinyi mnafuata nyuma tu. Anaenda kufungua kanisa yake na nyinyi mnafuata nyuma, mnamfuata, mnafuata nini? Tafuta kanisa, tafuta Yesu Kristo. Usifate mwanadamu yule ana chochote hata kuokoa yule. Ana pumzi iliyo ya muda kama ile ulio nayo wewe, lakini aliye na pumzi ya milele na milele ni Yesu Kristo, aliye Bwana Mwokozi wetu. Watu nyinyi mnaona wanagombana, baada ya kugombana mnawafuata nyuma. Anaenda kufungua kanisa yake, anabeba watu wengine, anaenda kufungua, na nyinyi mnafuata, twende Bwana, twende. Mwende wapi? Ulisikia Yesu Kristo na Mungu waligombana? Kisha Yesu Kristo anaenda kufungua na kanisa yake. Yesu Kristo anaenda kufungua na kanisa lake. Sasa imani, yule anakuwa na doctrine yake. Doctrine yetu inasema hivi. Doctrine yetu mpaka hivi kwenda kwa Katolika na ubani ungana natembea ubani. Ule ubani walikuwa wanafanya mahekalu. Ubani wako na maubani mpaka leo. Ubani. Ye. Mko wapi nyinyi? Ujinga gani amutoke? Mnaona hivyo ni miungu hiyo. Hacha kufuata mwanadamu, tafuta Yesu Kristo. Mwanadamu hata kupeleka wengine anakuwa beni tena pastor. Ndio rafiki, asubuhi kwa pastor, saa sita kwa pastor. Huyo hata kupeleka nafasi, tafuta Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi, ndio aliye na baraka yako. Aliye na baraka yako ni Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi. Tusome kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 18. Twende kwa Wafilipi. Tusome Wafilipi sura ya 3 mstari wa 18. Hacha kufuata mwanadamu mwenzako. Tafuta Yesu Kristo ndani ya baraka yako. Ushasikia kanisa wanagombana tu, wameshagombana. Yule anaenda alishafungua ya kwake. Amefungua ya kwake, sio ya Yesu. Ana kanisa yake ya kwake na amefungua na yeye. Kwa ndugu wapenzi, mko wapi? Tuwe macho. Tuwe macho. Tunaenda Wafilipi sura ya 3 mstari wa 18. 3:18, 3:18. Maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatukutumaini mwili. Walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kutumainia mwili, mimi zaidi. Nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benyamin, Mwebrania wa Waebrania, kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo. Mnasikia hapo hivyo? Anasema kwamba maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho. Tunaabudu Mungu kwa nini? Kwa roho. Hatuabudu Mungu kwa vitu vya kwa roho, roho. Sasa nyinyi mnaoabudu sio Mungu, mnaabudu miungu kwa sababu mnaabudu vitu vya ulimwengu. Na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumaini mwili. Unaona? Hawatumaini nini? Hawatumaini mwili. Wanaabudu Mungu kwa roho, wakiona fahari juu ya Kristo Yesu. Hawatumaini, tusitumainie mwili, sisi hatuko kumwili. Mwili tayari umeshaharibika.
Na kama mwili usharibika, ukitumainia mwili, ndugu yangu, hiyo baraka ulio nayo unategemea ya mali ya ulimwengu itabakia, kwa sababu ni ya mwili, na mwili ushalaaniwa. Mavumbini ulikuja, mavumbini utarudi, na utakaporudi mavumbini itakuwaje kwako wewe? Itakuwaje kwako wewe utakaporudi mavumbini? Itakuwaje kwako? Utaenda na vile vitu vitabaki. Lakini ukimwabudu Mungu katika roho moja kwa moja, wewe mwili kutoka tu fulani ameaga dunia, tayari Mungu anakupokea, na mwili unapokelewa na mavumbi. Mwili utaenda mbinguni, na vile ulivyokuwa navyo vitakuwa vya nani sasa? Utamwachia nani? Vitakuwa vya nani? Vinakuwa vya ulimwengu. Hiyo ni baraka. Baraka inabakiaka. Baraka ya Mungu inakubeba moja kwa moja mpaka mbinguni. Unaona? Inakubeba moja kwa moja mpaka mbinguni. Tusome Wakolosai. Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 3. Tunasoma Wakolosai sura yake ya 3 mstari wa kwanza mpaka 3. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliyoko. Amen. Unasikia hiyo? Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliyoko. Kama tumefufuliwa na Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, manake sisi hatutafute baraka ya duniani. Baraka yetu inakuwa juu mahali pale Yesu Kristo aliye. Hii ya duniani haiko tena yetu, imesha naswa na ule mwovu shetani. Kama unatafuta maana unaabudu shetani, ndio utaabudu huyu. Inakuwa miungu, inakuwa abudu. Baraka yetu tayari iko ndani ya Yesu Kristo. Unaona hiyo? Tuendelee, anasema tena ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Tufikiri yaliyo juu sisi, ambapo mahali ukisikia pale toa ubarikiwe, pokea, pokea, mwaka maisha kutabadilika, utanunua magari, utafanya hivi, biashara huyu, hapo hakuna baraka, hapo kuna laana. Sisi tuyatafakiri yaliyo juu mbinguni, ambapo Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Sasa wengine baraka unatafuta kwa yuko baraka gani? Mtu aende ajenge duka lake kubwa, nyumba yake, anawaiteni njooni huku, njooni huku, njooni, mnakwenda, anawaiteni mumpe pesa yeye, yeye bado hajawa na Yesu Kristo. Huyo hajawa, hiyo ni kanisa ya mwanadamu, hiyo ni kanisa la wanadamu, hilo haliko kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu baraka yake iko juu mbinguni. Kule Yesu Kristo alituahidia kwamba naenda kuandalia makao pale nitakapokuwa mimi nanyi mtakuwa, na ndipo hazina yenu itakuwa papo hapo. Sasa utakuwa kwa juu mbinguni na unaacha hazina yako huko duniani. Wapi? Huko mbinguni unaacha hazina hapa duniani. Itakuwa hii. Twende mstari wake wa 3. Mstari wa 3 anasema, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Mwili umekufa. Wale wanaoamini Yesu Kristo, uhai wao umefichwa ndani ya Yesu Kristo, pamoja unafichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Na kama wewe hauko pamoja na Yesu Kristo, uko na pasteri wako huku, uko na kanisa lako huku, basi ndugu yangu jua umepotea. Uhai wako hauko ndani ya Yesu Kristo hata siku moja. Kwa Yesu hakuna uhai wako, tafuta uhai wako. Anasema kwamba kwa maana mlikufa na uhai wenu Umefichwa pamoja na Kristo. Uhai wetu, wale wote wale uhai wetu unafichwa pamoja na Kristo. Haufichwe pamoja na pasere wako kule anakudanganya eti pokea baraka, pokea. Hapana. Toka kusebeka, toka wapi? Tafuta Mungu yuko wapi, Yesu Kristo, ili uhai wako ufichwe ndani ya Yesu Kristo. Uzima wako humo ndani ya Yesu Kristo. Uzima na uhai wako hauko ndani ya vitu vya ulimwengu. Hata upate mamilioni, hata upate ngapi, ndugu yangu. Wangapi walipata wa Michael Jackson, waishi wako wapi? Wa Mobutu Sese Seko walikuwa kama ni wangapi? Leo iko wapi? Lakini kama hakupokea Yesu Kristo, basi amepotea huyu. Anavyo tena vile alivyo navyo. Ukiuliza Michael Jackson iko na ule utajiri wake kule kwenye iko. Hana chochote, anakuwa maskini kafara. Toka hapo ndugu yangu. Tafuta kanisa la Bwana. Ndiye Yesu Kristo aliye ule tayari kanisa lake alishazindua, alijenga na sasa nyinyi mnaendelea, tunaendelea kujenga jenga kanisa. Tafuta mahali hata mnyumba mnakaa mnyumba watu wawili watatu, mnakusanyika kwa ajili ya Yesu Kristo. Inatosha na Mungu ataokania. Ingieni magoti, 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 omba Mungu, mtaongea naye. Lakini wewe unaona mahali pa kupiga makofi furaha tu. Ho, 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 kulalamika kila siku, kulalamika kila siku. Hakuna Mungu hapo aweze kwenda mahali siku tatu nne na Mungu hajasema na nyie. Unakuwa pasere kabla yeye kuanza tuchabararaboro, dirararabara chibara chibarabaraba. Anachema chibarabarabara tena anaongea na mtu mwingine pembeni. Chibarabara ndio iko na Roho Mtakatifu. Muulize sasa Roho amesema nini? Hakuna chochote amesema. Tafuta Mungu, tafuta penye Yesu Kristo yupo. Tafuta kanisa la Yesu Kristo, tayari amesema na hekalu na pazia ya hekalu imepasuka. Tunaenda kwa imani. Kwanza tuende hapo hapo kubaraka tena. Wa Filipi 3:20. Hapo kubaraka tusome baraka hapo. Wa Filipi 3:20. 3 sura ya 3 mstari wa 20. Tunasoma katika jina la Bwana. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Unasikia huko? Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Kutoka huko kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Unaona hivi? Kwa maana sisi wenyeji wetu, sisi hatuko tena wenyeji wa ulimwengu huu. Utatafuta vitu vya ulimwengu na ulimwengu sio kwetu tena. Sisi tunakuwa wenyeji wa mbinguni. Tutafute sasa ufalme wa mbinguni, na ufalme wa mbinguni utapata katika kanisa la Yesu Kristo, sio kanisa la mwanadamu. Usipomtafuta Yesu Kristo hautakuwa mwenyeji wa mbinguni. Huyu mwanadamu tayari yeye anakuwa huyu anakudanganya. Kanisa la Yesu hakuna ugomvi. Nimeuliza hapo, ulisikia Yesu Kristo na Mungu waligombana? Yesu akaenda kufanya kanisa lake na Mungu akabaki na kanisa lake. Lakini nyinyi mnaona wawili wanagombana, mapasteri wanagombana, wanatengana. Huyu anatoka anaenda kufungua kanisa lake. Na nyinyi mnafuata nyuma, twende kwa huyu pasteri, ndio alikuwa pasteri. Iko mzuri wa wapi? Kama ni anamtumikia Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, anapaswa kumuita mwenzake. Ndio ni kitu gani? Maneno yasisikilike kwa waumini. Maneno ndio tutengeneze, wanatengeneza. Kwa sababu chupa ilikuwa zote zilikuwa pamoja, lazima zigongane. Wanatengeneza, wanatengeneza, wanaenda mbele ya Mungu, wanatengeneza, wanasema Baba tusamee, ni kitu gani hiki? Lakini huyu anaenda. Wengine wanakuwa wanafia manani? Mavyeo, wengine wanafia mapesa. Kama waone pesa zinaenda vizuri, tayari fujo inaingia. Unaona hivi? Kwa sababu wale baraka yao ni hapa chini. Unaona hivi? Lakini sisi wale wenyeji wao ni wenyeji hapa chini.
Watadumu na shetani, si ndio baba yao? Lakini watafuta wenyeji wetu ni juu mbinguni, na wenyeji wa juu mbinguni tutaipata kwa kuamini Yesu Kristo, kwa kulipokea lile neno. Hatutapata kwa baraka vitu vya ulimwengu, hatutapata kwa miujiza. Wengine wanakuwa wanaenda mashauri, wanaenda wanatafuta watu kule, mtakuwa hivi, mtakuwa hivi. Sasa sisi tutafika pale, tutakuwa kuombea, alafu kama mtakuwa mnatembea sasa viwete, alafu miguu yenu itanyoshewa. Wanakuja wanatembea sasa viwete, wanafika mbele ya pastor, wanakuwa wanasukumwa kusukumwa. Lakini Yohana na Petro alisema nini? Kile tulicho nacho ndio tutakupa. Hawakumsukuma yule kilema. Walisema kwa jina la Yesu na akasimama. Leo mnakuwa napigwa kupakwa mafuta. Mafuta gani hiyo? Na unakubali tu. Mafuta tayari tushapakwa. Ni Roho Mtakatifu, ushapokea Roho Mtakatifu. Unapakwa mafuta. Unakuwa tayari mbarikiwa wa Bwana. Kwa kumaliza nani kubarikiwa, tutasoma Waefeso 1:3. Kisha tutaingia kwa imani. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Tuangalisho. Ni wakati mzuri sasa huu. Tunaenda. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Usikie huko. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Katika nini? Ulimwengu wa roho. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Yesu Kristo. Baraka yetu si kwa vitu vinavyoonekana kwa macho. Baraka yetu ni vitu visivyoonekana kwa macho. Sasa vile vya macho haviko vyetu, tayari tulivipana kwa huyu mwovu shetani. Alishinda Adamu mayele, alikuwa mjuzi, akawa na werevu, akawa mwerevu kuliko Adamu, akamnyang'anya. Sasa baraka yetu sisi inakuwa ya kiroho. Na ndio maana hata ili neno hautalitambua, hautalijua kwamba haujapokea Roho Mtakatifu. Utakuwa pale kila siku kufuata mwanadamu mwenzako nyuma tu, ukifikiria yule ndio kwa la Mungu. Mungu haiko wake peke yake, Mungu ni wa sisi sote. Baraka yetu imo ndani ni ya kiroho sasa. Na hii itaonekana wapi hiyo baraka? Itaonekana kwa Yesu unapopokea Yesu ndani ya Kristo. Unapopokea Kristo Yesu, basi hiyo baraka kiroho unayo tayari, na ufalme wa mbinguni ni wako. Hapo unacheza cheza tu, unakuwa na furaha, unaenda uko na furaha siku kwa siku, akikuita uko na furaha, uko na amani ndani yako. Ndio ile Yesu Kristo akaelezea Petro, wanafunzi wake Petro kumuuliza, Mwalimu, tunafuata tuko tunatembea huku, tuko tunaenda, tutapata nini? Na mwalimu akasema nini? Yesu akasema kwamba hapa duniani 100 kwa 100. Wengine wanachukua 100 kwa 100 ni kuwa na utajiri. 100 kwa 100 sio kuwa na utajiri wa ulimwengu huu. 100 kwa 100 unapopokea Roho Mtakatifu na neno linakuwa hapa ndani yako, unakuwa na amani, upate vitu vya ulimwengu, usipate. Kila mtu anaona kama uko na furaha, hauna huzuni. Huko mwenye furaha ndio utajiri hapo ulimwengu. Tunaona sisi waliopokea Yesu Kristo tuko na furaha, upate usipate, uko na furaha, uko na bubujiko ya maji, uko na kitumaini kwa kwamba hata mwili uteseka hapa, tayari nilikuwa nakuwa na makao yangu juu mbinguni, tayari niko na utajiri wangu mbinguni, tayari niko na urithi wangu mbinguni. Na kama ukitegemea vitu vya ulimwengu vitatoka, unakosa urithi wa mbinguni, unakosa urithi wa hapa duniani. Ndio maana katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Elkana akamuuliza Ana, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Mimi si bora, kwa sababu hao watoto hauwezi kupata kama hauna mume. Ni lazima kwanza furaha yako wewe uwe na mume, kuolewa kwanza ndio furaha yako.
Wale watoto wanakuja na wewe furaha yako ni kupokea nini kwako wewe? Mungu si kwako bora wewe, Yesu Kristo si bora kwako kuliko utajiri wa ulimwengu, kwa sababu ana uwezo wa kupatia vya ulimwengu. Si anamiliki, ana uwezo. Na ndio ile furaha ile 100 kwa 100 tayari anakupatia 100 kwa 100. Na baada ya 100 kwa 100 amani, furaha hapa duniani, kuna amani, kuna furaha na watu wote. Dunia, mbinguni sasa uzima wa milele, urithi wako unapatikana. Tafuta kanisa ndugu yangu, tafuta Yesu Kristo. Usifate mwanadamu mwenzako kila saa nyuma ya mwanadamu, kila saa nyuma ya mwanadamu. Achana kufuata mwanadamu. Tafuta pale palipo neno la kweli, paliko baraka. Baraka ya kweli iko juu mbinguni, ambapo Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi yupo. Unasema hivyo? Ndio anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Baraka zote za rohoni, haziko za ulimwengu. Baraka zote za rohoni, vile vile alivyo katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni wapi? Ni hapa duniani. Ulimwengu wa roho ni mbinguni. Kule alisema kabla sijakuona, sijakutia mtumwa, nilikuona. Ulikuwa hapa duniani, ulikuwa mbinguni. Asili ya mtu ni mbinguni. Asili ya mtu. Na ndio maana wakati Yesu Kristo alipozaliwa ukafanyika sensa, recensement, ulimwengu wote, kila mtu anaenda kwenye kijiji kile, kwa sababu wengine walikuwa pale Yerusalemu, walikuwa wapi wapi, hawatambui kwao ni wapi. Na ndipo Yesu alikuja sasa, mwili unatambua kwamba ulitoka, ushaelezewa zamani, mavumbini ulitoka, mavumbini utarudi. Sasa Yesu Kristo alikuja sasa kuonesha na roho nayo kwamba wewe roho haukuwa ulimwengu, uko mbinguni, ipate kujua, kwa sababu mtu alikuwa anatangatanga ulimwenguni akiwa msamani akifurahia vitu vya ulimwengu. Yesu akaja sasa, njoo ujiandikishe kwenye kitabu cha uzima. Yeye alikuja ili tuandikwe, yeye mfalme wetu anakuja na yeye kuorodhesha watu wake. Kaisari akiorodhesha mwili, yeye akiorodhesha watu wake katika kitabu cha uzima. Ndio hiyo sensa alifuata na yeye kuja kufanya. Bwana aturumie sana. Tunaenda kwa imani. Kanisa la wanadamu, kila pastor, kila kanisa lina imani yake. Hawaku imani moja. Tumipata ya Mungu hapa iko na imani moja, iko na roho moja, iko na Mungu moja. Lakini kanisa la wanadamu halina imani moja. Utasikia sisi wamoja wanabatiza kuchukua maji kudondesha tu kukichwa ta ta ta, unaona hivi? Mnapiga magoti njia ya msalaba, mnaomba Maria awasemee kwa Yesu Kristo. Maria mwenyewe alitafuta uzima wake kwa Yesu Kristo. Alikuwa na Yesu Kristo akijua si mwanaye. Na we unaona vile unafuata, ndio imani yetu hii, ndio imani yetu hii. Neno alisome. Hausome neno, mwana wa Mungu. Wengine atukule nguruwe. Ukitaka kuingia msikitini uvue viatu. Kwa sababu Mungu alimwelezea Musa, tivua viatu vyako miguuni pako, mahali ulipo ni mahali patakatifu. Sasa ukivua viatu hapa basi umetakasika. Ndugu yangu, unapotea wewe. Wengine njia ya msalaba. Oh, na manani, na maubani, njia ya msalaba, njia ya msalaba, njia ya msalaba, njia ya msalaba. Wengine leo wanaanza kusema Yesu Kristo si haiko Mungu. Unasikia huko? Kila watu wanakuwa na imani. Kanisa la mwanadamu, kila kanisa lina imani yake. Ukisikia kanisa linakuwa na majina mawili, ni kanisa la mwanadamu, na hiyo kanisa itakuwa na imani yake. Tayari inakuwa na imani yake. Haiko kanisa Yesu Kristo, inakuwa ya mwanadamu. Huyu anakuwa anaabudu miungu. Wamormoni wanakuwa sema eti Yesu Kristo alimwachia Mormo, kama wanamuita kama ya Smith, kama Smith nani hapa, ndio anakuwa Yesu. Sasa hiyo Utaenda ingia kwamba unatafuta ufalme wa mbinguni ama unatafuta miungu, unatafuta jehanamu, unatafuta shetani, umtafute Yesu. Na wakati mzuri upo wa kutafuta Yesu. Unatafuta shetani hivyo au tafute kuko ba Buddha, kuko ba nani, wa nani, wa Baula, vitengo vinakuwa vingi. Wa Maelo, wa Dominer, wako kule Malkia wa Ubembe, wako wote wale. Sasa utakuta kila kanisa la mwanadamu, kila mwanadamu kanisa lake lina imani yake. Huyu imani yangu ni imani. Sasa wewe tafuta imani. Imani ni roho moja, ni Mungu mmoja. Amini Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi, ambapo huyo ndiye alitufilia pale msalabani. Hakuna mwingine zaidi ya huyo, hakuna mwingine. Ukisikia kuna mwingine, toka hapo. Hamtafute tena Mungu hapo, unatafuta miungu sasa hapo. Tusome kwanza hiyo imani. Wagalatia 3 mstari wa 27 mpaka 28. Tusome imani kwanza. Wagalatia 3 sura ya 3 mstari wa 7, mstari wa 27 mpaka 28. Wagalatia sura yake ya 3 mstari wa 27 mpaka 28. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Nasikia? Maana sote tuliobatizwa katika Kristo tumemvaa nani? Kristo. Hatukumvaa Muhammad. Unasikia pa maana nyote tuliovaa Muhammad. Na wewe unaenda kwa Muhammad kwenda kuoshaosha kila saa, unaonawa usoni kila saa, unanawa kila saa maji. Ile maji haitakutoa, haitatoa dhambi yako, itatoa dhambi ni ile damu ya Yesu Kristo ndio inaosha, inatakasa. Ile kudondesha dondesha hivi ile haiko haitatoa. Njoo sasa upokee Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Unaona hivyo? Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Sasa na inakuwa kanisa ya wazungu. Unaona, hii ni kanisa ya wazungu. Sisi kanisa yetu hii ni kanisa ya wasema Kiswahili. Hii ni kanisa ya wasema Kifaransa. Hii ni kanisa ya wasema Lingala. Hii ni kanisa ya Waingereza. Unaona? Imetoka wapi huko? Hiyo imetoka wapi? Kama sio mwanadamu na mnafuata tu. Mimi naingiaga kwa wazungu. Yesu nani anajigawa? Yesu sasa eko nani? Tujue Yesu ni mweusi ama ni mzungu? Mtamgawa Yesu mara ngapi? Mimi naenda kwa wazungu. Mimi naenda kwa hivi na hivi. Tafuta Yesu Kristo. Anasema sura mstari wa 27 anasema nini? Wanasema maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo. Sisi tumevaa Kristo, tumevaa Kristo. Hakuna Myunani, hakuna nani, hakuna ni Murundi, hakuna ni Mkongomani, huyu ni Mnyarwanda, huyu ni Myahudi, huyu hapana. Sisi sote tunakuwa wa Kristo, tunakuwa taifa moja la juu mbinguni. Ndio ile kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 9 wa kenda wanasema nini? Yohana akaona mkutano mkuu. Hakuna mtu aweza kuhesabu watu wa kila taifa, kabila na lugha na jamaa. Wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo, wamevikwa nguo mweupe, wanakuwa taifa moja. Sote tuliopo ndani ya Yesu tunakuwa taifa moja. Ukikuta mahali pa ubaguzi, hawa ni hivi, hawa ni hivi, hakuna Mungu pale, toka pale. Hakuna Mungu tena, toka pale. Unga unangoja nini? Unangoja nini ndugu yangu? Toka mahali hapo. Yesu Kristo anakuita, pokea Yesu Kristo. Tunakuwa taifa moja sisi walio ndani ya Yesu Kristo. Tunakuwa wana wa Mungu aliye hai, tunakuwa na baba moja na mama yetu ni kanisa, bibi harusi wa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu.
Na kama ungana na baba mwingine basi tafuta. Tafuta baba yako, ungali yatima. Hatuna baba mwingine. Kama una baba mwingine, tafuta haraka, baba anakuita. Tuko na baba moja, Mungu aliye hai. Na uhai wetu uko katika ndani ya Yesu Kristo kwa Mungu Baba. Ndugu yangu, ni kitu gani unaona? Nini kinakusumbua? Nini? Hivi tunavyoona kuna ulimwengu, hivi vitabaki vyote, vitabaki, haviko vyetu. Urisi wetu uko juu mbinguni, hauko hapa duniani. Tafuta juu mbinguni ndio kuko urisi wetu. Hapa duniani hatuna urithi sisi. Kuna wengine tena, nafanyaje kwa ajili ya watoto, natafutia watoto. Sasa sijaona ule mwenyewe ambapo mtoto akitangulia akifa mbele yake anasema eti hivi vitu nilikuwa natafutia watoto, basi na fulana anatangulia, nitafutie pesa zake, na hiyo gari ni ya kwake, mpeni atangulie abebe gari yake na pesa zake. Kwa sababu si urisi wake ule, urisi wake uko juu mbinguni kwa Baba yetu na Mungu. Kwanza si mtoto wako wewe, ni ndugu yako. Sote tuna baba mmoja, na ndivyo tulee watoto katika njia ya Kristo. Tusiache watoto wanazagazaga, tuwaoneshe njia iliyo kamilifu, tuwaoneshe Yesu Kristo watoto, ili sote turisi ufalme wa Mungu, kwa sababu wale ni wandugu zetu, si watoto wetu. Baba yetu alitupatia tuwalee katika njia sisi tunakuwa mfano wa Mungu kwao. Sisi tuko mfano wa Mungu kwao, lakini sote tuna baba mmoja, Mungu aliye hai. Tunaenda kwa ibada. Inanishangaza sana. Unasikia mtu anaenda anatembea kilomita 3-4, eti kanisa letu liko mahali, liko fasi fulani, kanisa letu liko fasi fulani. Anaacha mahali pa kukusanyikana kuliko kusanyika ndugu, anaenda anatafuta kanisa letu, kanisa letu liko mahali fulani. Mtu anatembea kilomita 20, anawasha gari hapo kilomita 20, eti kanisa letu liko mahali fulani. Sijaona, sijapata kanisa, niko natafuta kanisa letu. Tangu nifikia hapa sijaona kanisa letu. Sijui liko wapi. Mko na kanisa lenu kumbe haliko la Yesu. Hiyo ni nini? Sijaona kanisa letu. Kanisa letu liko wapi? Niko natafuta kanisa, niko natafuta kanisa. Unatafuta kanisa la wapi? Na kanisa ni wewe peke yako, kama Yesu Kristo yumo ndani yako. Weka watoto wako ndani. Imbeni, tukuza Mungu kwa nyimbo za sifa na mabadilio. Hale, toa neno la Mungu. Kanisa iko pale tayari. Wewe unatembea kilomita, kama unaona pale hawaabudu Mungu aliye hai, wewe kaa ndani na watoto wako, mtukuze Mungu, mwimbie Mungu, na toa neno, lisha watoto lile ambapo kile ambapo Mungu aweka ndani yako, kuliko kwenda unatembea tembea na watoto huko niko kanisa letu sijaliona hapa, kanisa letu huko mko na kanisa lenu kumbe. Kwa nini ndio unahangaika? Mnaona watu wanakuwa wanapishana mnjia. Wao wanapishana mnjia. Sisi tunaenda kanisa letu ile nakaa fasi fulani. Tunaenda na mimi naenda kanisa letu, na mimi kanisa letu. Wengine wanahama mji waliokaa, wanahama wanaenda eti hapana, hapa hakuna kanisa letu, nimesikia kanisa letu leo fasi fulani. Anatoka anaenda kilomita 70. Anahama kilomita 70, anaenda kule eti ndio kwa kanisa lao. Kumbe hapo ulipoona kanisa Yesu Kristo hajao, kwa sababu kama Yesu Kristo hajao ndani yako hauna kanisa. Lakini kama Yesu Kristo lile neno la uhai limo ndani yako, tayari kanisa limeenea. Wewe kusanya watoto wako ndani ya nyumba, kama mko wawili watatu, haiombe mpaka mwe maelfu, haiombe kama mpaka mwe 500, wawili watatu kwa ajili ya jina langu, niko pamoja nanyi. Kwa nini unatangatanga hivyo? Tusome Yohana 4 sura ya 4 mstari wa 19 mpaka 23. Tusome Yohana sura yake ya 4 mstari wa 19 mpaka 23. Yohana 4 sura ya 19 mstari wa 19 mpaka 23. Tunasoma katika jina la Bwana.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, kama unisadiki. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Nasikia unapokwenda unatangatanga, unaabudu kenye haujui. Unaabudu kenye haujui, haujui unaabudu nini. Kwa sababu kanisa letu liko huko, kanisa liko huko, unatangatanga lakini haujui unaabudu nini. Unaenda kuabudu tu, twende ndio hapa ndio kanisa letu, haujui unaabudu nini. Na ili ujue kenye unachoabudu ni kupokea Yesu Kristo, ule Roho Mtakatifu. Hapa ndio hapa kuna Mungu wa kweli, ama hapa hawa wanaabudu miungu, kumbe nirudie mahali fulani. Lakini kama unatangatanga, haujawa na Roho Mtakatifu ndani yako, haujapokea ile neno, wewe unaenda unatanga, lakini haujue unaabudu nini. Unasikia? Huyu mwanamke hakujua anaabudu nini. Wababu zetu wanaabudu kule mlimani, na nyinyi mnasema Yerusalemu. Unaona? Kwa sababu hawajui wanachokiabudu wenyewe, hawajui wanachokiabudu, wanaabudu abudu tu. Na ndio walio wengi hata msikitini wanaenda Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tunaabudu nani? Ni Allahu Akbar, bismillah, alhamdulillah ibn. Basi hawajue kama wanaabudu nani. Na sio bismillahirrahmanirrahim, maliki yaumini, iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, wa nasta'in. Sasa unaabudu nani? Hajui anaabudu nani. Ni kila siku kule kwenda kunawa miguu, kufanya hivi, hajui anaabudu nani. Toka hapo, hilo ni kanisa, ni dini. Mimi siite makanisa, naita ni madini yote hayo. Ishakuwa ya mwanadamu, ni dini hiyo. Ataanza kukutuma uende kwenda kusoma teoloji. Na mwalimu wetu iko pa Roho Mtakatifu. Na wewe kwa sababu haujui, hauna Roho Mtakatifu, unaenda kule kufunza teoloji kule, ndio unakuja na unakuja unakuwa unagombania waweke mikono mwanadamu kuweka mikono, basi tufungue lingine kanisa, wewe ndio utakuwa mchungaji wa mahali fulani. Mnafungua lingine kanisa. Lakini mnachoabudu amjue kama mnaabudu nini. Bwana aturumie sana. Baba Zeba, tunaenda tutasoma mpaka 23. Shuka. Mahali pasapo kuabudu. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Unaona hiyo? Yesu akamweleza mwanamke, saa yafika sasa, wakati umefika. Haiko kule Yerusalemu, haiko kule mlimani, haiko kwenda unatangatanga, hapana. Wanamwabudu Mungu wanamwabudu katika roho na kweli. Na yule roho yuko wapi? Yule roho iko ndani, unapompokea anakaa ndani yako. Haiko kwa mwanadamu, haiko kwenda unatangatanga. Unapopokea roho, ukweli unakuwa ndani yako. Na huyu ndio Mungu, huyu unampokea Mungu tayari. Yesu Kristo anafanya makao ndani yako. Alisema mtakapoona Roho Mtakatifu amewafikia, mjue mimi nafanya makao ndani yenu. Na Yesu Kristo akishafanya makao ndani yetu, tayari hautatangatanga.
Utajua tayari hapa wanaabudu ni Mungu aliye hai, hapa waabudu Mungu aliye hai. Lakini kwa sababu unatangaza, kwa sababu haujapokea Yesu Kristo, huku unaendaenda unatafuta baraka za ulimwengu. Ule pasteri ni wa ajabu. Akipeleka akiombea, biashara yako inatembea, haikombea unapata kazi. Unaenda unatafuta biashara, unaenda unatafuta nini kazi, ndio unaenda unatafuta, lakini haumtafute Yesu Kristo. Wakati unafika sasa wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu ni roho, na nao wanamwabudu wamwabudu katika roho na kweli. Acha kutangatanga. Nimesema kaa ndani ya nyumba yako. Ita watoto, kusanya watoto. Chukua neno la Mungu. Na hii yote ni kwa sababu hatulisome neno. Na ndio maana tunatangatanga, hatusome neno. Tunakosa kusoma neno, tunakuwa tunaona wanadamu. Na wanadamu wakifungua basi hivi na hivi, ule ni hatari, ule ni hatari. Kanisa linakuwa na projet. Kanisa linakuwa na maprojet. Kanisa linakuwa linaregistre kuna serikali, kwenda kujiorodhesha kwa serikali. Kanisa. Na kuna kuja hatari sasa. Kuna kuja hatari, wanakuwa nasema kwamba ile nchi ambapo haitakubali wanaume kwa wanaume kuoana, wanawake wanawake kuoana, basi huu Marekani haitakuwa utafanya rafiki hii. Na kanisa mtakubali. Kanisa wanakuwa nakubali kufanya ile kuunga ndoa ya mwanamke kwa mwanaume. Kwa sababu nini? Kwa sababu haiko kanisa la Mungu haiwezi kujirodhesha kwa serikali. Ukisikia twende tujirodheshe, tufungue konti ya kanisa, basi hapa hakuna kanisa hapo. Mnakufa na kutoa ubarikiwe. Anajaza konti yake. Kanisa haiwezi kujirodhesha nini? Wewe ndio unawaorodhesha wale wanaoamini, unawaorodhesha katika uzima wa milele. Tena wewe utoke kwa Yesu uanze kujiorodhesha kwa Kaisari. Ujiandikishe kwa Kaisari, wewe utoke kwa Yesu, wewe ndio ujiandike, kama tu kufanya hivyo wakitukuta unahubiri wa Petro walifungwa mara ngapi? Unaogopa kufungwa kwa ajili ya Yesu? Mbona yeye aliteswa kwa ajili yako? Alitemewa mate kwa ajili, akapigwa mijeledi kwa ajili yako. Ile kifo msalabani alikuwa na kosa gani? Pale msalabani alikuwa na kosa gani? Ama si kwa ajili yako wewe? Sasa unakuwa unaogopa Kaisari. Na sisi hatujao watumwa, hatujao wafungwa. Tazama ndugu zetu watatu Abednego, Shadraka na Meshaki, walikuwa walikamatwa mateka kwenye vita, walikuwa mateka. Lakini walimwambia Nebukadneza, je, hey Nebukadneza, sisi hatutaabudu Mungu wako. Tuna Mungu wetu aliye hai, atuokoe asituokoe, sisi tutamwabudu huyu huyu. Wewe haujatiliwa moto eti pale, haujatiliwa hata kisu penye shingo tu, kama huku au kujorodhesha utachinjwa. Haujatiliwa kisu pa shingo. Twende, mnakuwa unaogopa. Na wenzenu moto unawashwa pale. Moto unawashwa. Chochoeni moto mara 7. Na Abednego Shadraka anasema nini? Sawa, kama atatuokoa, kama hatatuokoa, sisi tutamwisha huyo. Sasa Mungu atatukuzwa aje kama nyinyi mnaoga? Na ndio maana Waisraeli watu waliishia njiani. Wale watu kule, yeah, ni majito, ni majito, wako hivi, wako hivi. Lakini Yoshua na Caleb akasema ni hapana, hawako wajito sababu Mungu wetu ni mjito. Mungu wetu ni mkuu kuliko serikali ya ulimwengu hii. Mungu wetu ni mfalme wa wafalme. Yeye ndio anagandamiza wote wako katika ardhi yake, ana wote anamiliki, akipenda leo namtoa, namtoa. Alafu ndio anaogopa ulete tujorodheshe. Utajorodhesha kwa nani wewe mwana wa Mungu? Utakuwa taifa mataifa sasa. Utakuwa huko moto, huko vuguvugu, huko baridi, huko vuguvugu. Kwa shetani ujorodheshe, kwa Mungu ujorodheshe, utakuwa nani? Mungu atakufuta. Tusimame imara, tumtukuze Mungu wetu. Ni wakati wakafungwa mikono, wakafungwa miguu, hawakuogopa. Lakini wakati aliposema Nebukadneza, chocheni moto mara 7. 7 ni ushindi wa Mungu. Ni siku Mungu alipumzika baada ya kumaliza kazi yake. Ni siku Yesu Kristo alishinda mauti akafufuka katika wafu. Na aliposema 7, haleluya, malaika wa Mungu akashuka akazimisha moto Nebukadneza, akawasha moto wa Mungu aliye hai. Na alipowasha moto wa Mungu aliye hai, Ukateketeza maadui wote, wale watu waliofunga Abednego, Shadraka, Meshaki mikono miguu, wakatupia ndani ya tanura moto, wakavutwa na ndimi ya moto, wakateketea, na ule moto ukaenda kata makamba yenye wale wandugu wanafungwa, ukakata ukakata, ukawacha hai. Alipoenda kuchunguza akasema, tazama, tuliwatupa akiwa watatu na kwa wanne, na wanne ni mtoto wa Mungu, ni mtoto wa Mungu aliye hai. Abednego, Shadraka, tokeni huku. Walipotoka alisema nini? Kuliko aseme eti mumtukuze Mungu, aseme eti ulimwenguni pote hakuna Mungu mwingine astahili kutukuzwa, ni Mungu wa Abednego, wa Shadraka, Meshaki. Mungu wetu atatukuzwa kwetu aje kama tungali tunaogopa serikali, tunaogopa ulimwengu, wafalme wa ulimwengu tunawaogopa. Mungu wetu atatukuzwa aje? Ndugu zangu, huyo Mungu atatukuzwa aje kama tungali tunaogopa serikali? Twende tuzorodheshe, twende tufanye hivi, twende tufanye hivi. Mungu wetu watamjua kama tuna Mungu aliye hai? Ushasikia serikali ya ulimwengu inakuja kuzoresha kwa Mungu? Kukanisa yetu tunakujorodhesha ndio tunatawala. Alafu wewe ndio ujorodheshe wewe kwa Kaisari. Ni kwa ajili ya nini? Hamuna imani. Mko na madoctrine. Kila mtu doctrine yake, sio imani yetu hivi, imani yetu hivi, imani doctrine yetu ni hivi, ni hivi na hivi. Mnakuwa na kila watu na imani yao. Lakini tunaamini Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amini huyo. Pokea Roho Mtakatifu, acha Yesu Kristo afanye makao ndani yako na hakuna chochote kitakachokutishia. Mwanza kufungua makonti, kanisa inakaa na konti. Wale ulisikia walitembea wa Petro mitume wote na walikuwa na konti wapi? Tujorodheshe. Mwache mambo ya kujorodhesha ya kuogopa. Tusome wa Filipi kwa kumalizia, tusome wa Filipi sura ya 3 mstari wa 3. Wa Filipi sura ya 3 mstari wa 3. Tuache kuogopa. Tuna Mungu, Baba yetu ni mfalme wa wafalme, anamiliki ulimwengu wote. Wa Filipi, eh? Baba yetu anamiliki ulimwengu wote. Maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumaini mwili. Unaona hivi? Hatutumaini mwili sisi. Tumaini yetu haiko katika mwili. Tumaini yetu iko katika roho, Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Ndio tunamwamini. Amini Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi upate kurithi ufalme wa mbinguni. Usiogope chochote, anasema usiogope kila saa. Mungu anasema usiogope, ni pamoja nanyi. Sasa tunaogopa nini? Hiyo ni kanisa. Ukishaona kanisa hivyo ujue ni kanisa, haiko kanisa ya Mungu. Mungu hawezi kwenda kujorodhesha kwa Kaisari. Ukiona twende tujorodheshe, huyu ni Mungu toka pale, ni miungu wao na miungu yao. Wanatia jina la Yesu juu hivi ili mkubali. Mseme hapa Yesu, wanaabudu Yesu, kumbe Yesu hayupo. Yesu hawapi tena kujorodhesha. Hilo ni kanisa la wanadamu. Wanadamu wana kanisa lao mpaka leo ziko. Wanafungua, tunapenda kufungua kanisa tunasi Kongo. Tupende tufungue kanisa, tushafungua ingine kanisa wapi Rwanda? Tushafungua ingine kanisa wapi Angola, Dar es Salaam, Tanzania. Kumbe kanisa Yesu hatakuja kumbe. Na unasikia twende tujorodheshe. Na wewe unakubali kwenda kujorodhesha. Unaenda kuabudu miungu sasa kule. Kwa sababu ile serikali watakavyo kuelezea siku ya saba msikusanyike, hamtakusanyika. Hakuna kanisa lolote litakalokusanyika siku ya saba, hamtakusanyika kwa sababu hamuongozwe na Roho Mtakatifu, munaongozwa na serikali ya ulimwengu. Hatuhitaji kusikia makelele, mabicho ya maombi maombi, tayari mnakata. Lakini walisema nini? Washam wakaenda njama ili wamwangamize Daniel. Mfalme Dario, tutafanya nini? Soma pale sura ya 6 utaipata pale nani Daniel. Hatutasoma, wewe utaenda soma nyumbani pale. Mfalme, hakuna atakayemwabudu Mungu mwingine muda wa siku 30, muda wa mwezi mzima, sote tukuabudu wewe mfalme. Na yote atakayeabudu Mungu kinyume yako wewe atatupa nini? Katika tundu la simba. Amri katolewa. Wakamwelezea mfalme Dario, pia weka sahihi. Mfalme Dario akaweka sahihi pale. Dario akaweka sahihi pale. Hiyo amri katolewa. Lakini Danieli sema nini? Danieli alifungua tena dirisha akaelekea Yerusalemu akiwa akiomba Mungu aliye hai, haleluya, mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana, jioni. Na wakaja kuchungulia hivi dirishani. Walipochungulia wakaona Danieli anatukuza Mungu aliye hai. Wakaenda msema, mfalme Dario, yule Danieli uliyeweka kuwa nani hivi hakuabudu wewe, anaabudu Mungu mwingine, na kulingana na sheria tuliyoiweka atupiwa katika tanuru la simba. Danieli hakuogopa, alijua ana Mungu aliye hai. Unaogopa kwa sababu hauna Mungu ndani yako. Unaogopa kwa sababu haujapokea Yesu Kristo, ndio unaenda kujorodhesha. Hiyo ni kanisa mwanadamu. Mwanadamu anaongozwa na mwanadamu mwenzie na ufalme wa ulimwengu. Sasa sisi tumeshapokea Mungu aliyejua mbingu, tunaongozwa na Yesu Kristo, ambapo Roho Mtakatifu aliye ndani yetu. Walienda kwa Danieli wakamfunga miguu na mikono, wakamtupia katika tundu la simba. Haleluya! Ha, Bwana asifiwe. Hey, aibidiwe. Haleluya! Bwana asifiwe. Danieli akatupia katika tundu la simba. Mungu, malaika wa Bwana akaja akafunga makanywa ya simba. Usiogope, Mungu wako yuko hai. Mungu wako ana nguvu, Mungu wako ana uwezo, Mungu wako ana mamlaka. Unaogopa nini we mwanadamu? Toka pale, pokea Yesu Kristo, ndio kanisa halali. Pokea Yesu Kristo upate kurithi ufalme wa mbinguni. Usiende kanisa mwanadamu, itakupotosha ile. Mungu akatuma malaika wake akafunga makanywa ya simba, wakawa marafiki. Dario alienda asubuhi na mapema. Haleluya! Sikiliza habari njema kutoka mbinguni kwa Baba na Mungu wetu. Oh, Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, mfalme wa wafalme. Dario akaenda asubuhi na mapema, akapaza sauti na Dario, Daniel, Mungu wako amekuokoa. Haleluya! Daniel akasema, Mungu wangu aliye hai ameniokoa. Hakuna mwingine aweze kuokoa. Mwanadamu hata kuokoa, serikali haitakuokoa wewe mikononi mwa Mungu. Unapotoka kwa Mungu, huyu mwanadamu hata kutoa mikononi mwa shetani. Shetani anakuja anakupeleka jehanamu. Mungu wangu aliye hai ameniokoa. Haleluya! Tazama maajabu ya Mungu. Maadui wako wote watateketea, wataenda chini. Dario akatoa lile jiwe, Daniel akatoka. Na Daniel alipotoka, wale wote walienda njama, familia zote zile za kusema eti Daniel atupwe kwenye tundu la simba, wakafungwa, kutupiwa hivyo, hawakufika hata chini. Haleluya, hawakufika. Simba zikawateketeza na Daniel akatoka katika tundu la simba. Bwana asifiwe sana. Ndugu yangu, ondoka kwenye kanisa la mwanadamu. Pokea Yesu Kristo ndani yako. Kanisa iko ndani yako, wewe mwenyewe ndio kanisa. Toka katika kanisa la wanadamu, ni wakati mzuri. Pokea Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu ili upate kurithi ufalme wa mbinguni. Pokea Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu upate makao yako yote ambapo tunaandaliwa mbinguni, ambapo kule ndio kuna urithi wa milele na milele. Kule hakufike nondo, hakufike chochote kinachoharibisha. Ndugu yangu, uko wapi? Ni wakati mzuri. Pokea Yesu Kristo ili upate kurithi ufalme wa mbinguni. Hacha kuhangaika hangaika, naenda kanisa yetu kufanya iko mahali fulani, kanisa yetu iko mahali fulani. Kanisa haiko mahali fulani, kanisa iko ndani yako. Usitafute tafute, unaitafuta wapi? Ni wewe kupokea Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, na kanisa liko ndani yako. Haleluya. Asante wa ndugu wapenzi, ambapo kwa neno la leo Roho Mtakatifu ametufunza tutafute kanisa. Kanisa halali ni Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi. Ni wewe kumpokea Yesu maishani mwako, na kanisa inapatikana. Makanisa iko mahali, haiko mbali, iko ndani yako. Wewe pokea Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi, na kanisa inaonekana ndani yako. Na Bwana alibariki neno lake. Kwa kuonana